Sasa tuelekee kule kisiwani Pemba ambapo wastaafu wanaopokelea pensheni ya ZSSF wilaya Wete wamesema wanafurahishwa na huduma za mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF katika zoezi zima la uhakiki. Kwa taarifa zaidi tuungane na mwandishi wetu.
Wameyasema hayo huko ukumbi wa Jamhuri Wete mkoa Kaskazini Pemba baada ya uhakiki na kuitaka serikali kuangalia namna ya kuongezea ruzuku ya pensheni ili waweze kujikimu kimaisha.
Lakini kimsingi ushaitwa jina lako, kufika pale ni sekunde chache tu umemaliza, wala hakuna mashaka yote.
Kwanza pensheni tunaomba kuboreshwa kidogo kiasi ambacho cha kuweza kuinua hali za maisha kutokana na thamani ya pesa yetu kupungua.
Uendeshaji wa zoezi hili hivyo wanavyofanya wametupunguzia sio usumbufu wa kutoka masafa ya mbali kwenda masafa ya mbali, na mtu popote anapokuwepo tunashukuru wanatufanyia, hata kama mtu yuko Dar, yuko wapi, anakuwa ile zoezi inakuwa halimsumbui.
Naye afisa anayesimamia zoezi la uhakiki mkoa wa Kaskazini Pemba, Rashid Shoka Salum, amesema lengo kuu la kufanya uhakiki ni kuwatambua wastaafu waliopo nchini na kuepuka kulipa pensheni kwa wastaafu hewa.
Kwa kila kipindi cha Januari na Julai. Lengo kuu la uhakiki huu ni kuwatambua kwanza wale wastaafu wetu. Tunawatambua wale ambao kwamba tayari washaondoka duniani, kwa hivyo tunawatoa katika system ya malipo, na wale ambao kwamba wanaendelea tunaendelea kuwalipa. Hilo ndio lengo kuu la kufanya uhakiki huu. Na uhakiki huu kwa kipindi cha miaka hii minne mitano tumeuboresha zaidi, na kuboresha kwetu kwamba kwanza ilikuwa tukihakiki kutokana na pale makao makuu ya ZSSF kwa Pemba ambapo ipo Tibirinzi, lakini kwa sasa tunahakiki katika sehemu tofauti. Kwa mfano na hakiki Wete, Micheweni, pale Chake Chake ofisini inaendelea uhakiki, na mkoani tutakuwa tunaendelea.